Masanja Television, we do gospel.
Yes, harakati zangu leo hapa na pale, basi nikafika sehemu moja hivi nikabumiana na Nabii Tito, na siwezi nikakuacha hivi hivi, lazima tupate interview, mazungumzo machache tu kuhusiana na issue ambazo zina trend. Nabii Tito hapa atazungumzia mengi sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na taarifa mbalimbali ambazo zipo mtaani zinazungumziwa. Nabii Tito atazungumza. Nabii Tito, habari?
Salama kabisa.
Wema?
Mungu ni mwema.
Siku zatokea mwaka jana.
Nzuri sana. Mungu ni mwema bwana, anatupigania. Najua tena nabii, mambo mengi sasa hivi niko katika kuandaa nyimbo zangu na kwa hiyo ni mambo mengi.
Mambo mengi. Sasa hivi
Sasa hivi naimba. Nisha rekodi nyimbo tatu, bado moja.
bado moja. Tuna mpango wote wa kuanza kuziachia rasmi mwaka huu ama unasubiri?
Mwaka huu hazina hata mwezi mmoja nitakuwa nimeziachia. Yeah.
Safi sana. Na unategemea kuachia album ama unakuwa unaachia single single?
Na nitaachia album nzima, nitakuwa na CD na nawatembezea watu. Kwa hiyo ndio huo ndio mpango wangu mkubwa kwanza.
Sawa. Kwa nini umeamua kuimba sasa? Kwa sababu Nabii Tito
Nimeona nataka niwafikishie ujumbe watu kwa uimbaji.
watu wanakuwa kama waelewi hivi kwenye neno.
Kwa hiyo watu wamekuwa wengi wanawaza neno na nini. Kwa hiyo mimi nataka niwafikishie ujumbe katika uimbaji. Unajua uimbaji unafika mbali sana. Kwa hiyo ukiweka vitu katika uimbaji kuna vitu watu wanavipata.
Okay, mwandishi nani sasa? Watu wanatamani wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe tu nabii na Mungu, mimi na Mungu tu.
Kwani ushakufanya mziki before kuwa nabii, before kuokoka, ushakufanya mziki?
Hapana, mziki bwana, watu wanajua labda mziki ni fani. Au mziki si kipaji cha mtu fulani. Mziki ni idea tu, ni kichwa, ni akili.
Idea.
Kitu chochote kunaweza kukisema ambacho kinatoka kwenye akili ni mziki. Kama unaweza unatengeneza biti, unaelimisha jamii.
Unatenzea biti tu.
Kwa sababu mimi mziki wangu mimi nazungumza tu. Mimi nazungumza kwa sababu nina sauti mimi. Mimi nabii na sauti, nazungumza tu, nazungumza mambo mazuri, ndo hiyo kitu ndo mziki wangu yani. Naimba chorus kidogo, mke wangu anaimba kidogo, mimi nazungumza.
Kumbe collab na mke wako humo ndani.
Niko na mke wangu na watoto. Yaani mimi tuko watoto watatu, huyo mwanamke ana watoto watatu.
Tali sana. Watoto wangapi? Ana watoto watatu. Mke wako halali kabisa ndoa.
Yaani ndoa ni nini ujue? Wewe kila siku afu nyie ni waandishi wa habari bwana, sometime. Wewe kila siku nakwambia bwana ndoa, watu wapi kwenye kanisa imeandikwa ndoa, sio kanisani, sio pete nini. Ndoa halali kabisa, ndoa halali ni mapatano kati ya wewe na mwenzako. Hiyo ndo ndoa halali.
Ndoa halali. Alafu miezi 6 ile ya kikatiba.
Yani ndio maana hata serikali imeweka miezi mitatu kwanza. Miezi mitatu ukikaa na mwanamke ni wako huyo.
Miezi 3 eh? Ala, kumbe.
Kwa hiyo serikali yenyewe ndio mpango wa Mungu. Mimi naamini kabisa serikali ni kusanyiko la watakatifu. Hata Mungu anatumia sana serikali kusaidia watakatifu waishi vizuri. Na watu wanashindwa kujua kwamba mamlaka ni nini. Ndio maana serikali imeweka ukikaa na mwanamke miezi mitatu mkeo huyo. Akija kwambia nyumba hapa bwana tuuze mgane, mnagawana kweli. Kwa hiyo mambo ya ndoa si pete nini, zile sanaa tu, ndoa ni mapatano kati ya mtu na mtu.
Okay, na Mungu akibariki.
Yaani Mungu akibariki, yani mapatano, mkipatana tayari Mungu abariki. Mwezi kupatana shetani akibariki. Lazima mkipatana maana Mungu yuko katikati yenu.
Sawa. Sasa nabii, kuna vitu ambavyo sasa hivi vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sijui umevisikia?
Vitu kama vitu gani yani?
Yaani kuna issue nzima kuhusiana na tukio ambalo limetokea huko Kilimanjaro, la Mtume na Nabii Boniface Mwamposa, baada ya kwenda kufanya ibada huko na kualika maelfu ya watu na wamefika pale na ikawa ni ibada ya kukanyaga mafuta.
Okay.
Basi watu kweli wakalipokea, wakafika pale kukanyaga mafuta. Bahati mbaya, tunasema ni bahati mbaya, likatokea lile ambalo limetokea sasa hivi, kupotea kwa ndugu zetu takriban 20 hivi wamepoteza uhai wao kutokana na pilika pilika za kugombania kupata nafasi tu ya kukanyaga mafuta yale ya upako. Ona lizungumziaje?
Hilo na kwanza nasikia mimi mwenyewe simanzi kidogo kwa sababu Kilimanjaro ni ndugu zangu. Mimi na mwanamke kule nimezaa nao watoto wawili. Kwa hiyo na mwana, yaani na wanawake kama watatu nimezaa nao kule.
Mke mwingine wewe.
Kwa hiyo ndugu zangu mimi nawapa pole sana. Nawapa pole, lakini mimi kama nabii kuna kitu kimoja ambacho kila siku nazungumza lakini watu washindwa kuelewa kwamba Biblia inasema kwamba ujue ile andiko lazima tulisome hili. Hii inapendeza serikali, mtoto kwa mtumishi wa Mungu serikalini, na maana wewe ni mtumishi wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema kwamba ukisoma maandiko matakatifu Warumi 13, hili andiko nalipenda sana kulisoma ili wajue kwamba watumishi wa serikali ni watumishi wa Mungu kabisa, totally, na Biblia inasema.
Ina maana gani hiyo nabii?
Hili andiko nimesoma kwa sababu nini? Leo hii watumishi wa Mungu wengi sana wanachukulia kama mamlaka au wizara ya mambo ya ndani ni wizara ya shetani.
Wakati Wizara ya Mambo ya Ndani sio shetani. Wizara ya Mambo ya Ndani Biblia inasema kwamba ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo na vile vile mimi najisikia vibaya kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani hawajielewi kama wenyewe ni watumishi wa Mungu na ni malaika. Mimi naamini polisi ni malaika. Unajua hilo? Mimi naamini wanajeshi ni malaika. Mimi naamini kabisa kwamba hata magereza ni malaika. Naamini kabisa majaji, naamini kabisa mahakimu ni malaika. Kwa hiyo hawa watu wako kwa ajili ya kusaidia Watanzania, ya kuwasaidia Watanzania waishi vizuri. Na hata ukifungua, kama mtumishi wa Mungu akifungua, ataka kufungua dini yake lazima aombe kibali serikalini. Sasa kibali mnampa, anafanya makusanyiko, amwekee ulinzi. Hii nimelaumu mimi, nailaumu Wizara ya Mambo ya Ndani.
Kwa nini sasa?
Na ilaumu Wizara ya Mambo ya Ndani kwa sababu imempa kibali na inakuwa inajua kabisa kwamba kusanyiko la watu wengi, kwa nini haijaweka walinzi? Kwa hiyo na mimi kitu nachoomba kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani iweke sheria kali. Mtumishi wa Mungu wote akija kuomba kibali cha mkutano aweke bajeti ya maaskari. Maskari mmoja aweke bajeti ya askari mmoja 100,000, lazima uchukue 10 milioni kama huwezi toka. Hii kwa sababu askari ndio malaika, ndio wanaogopewa. Hamna kibaka anaogopa mtumishi wa Mungu bwana. Mimi nilikuta siku moja nilikuwa napita Ambiasi hapo, nikakuta bwana mmoja usiku saa 8 usiku, nikakuta bwana mmoja kamuinamisha mwanamke. Nikamwambia bwana wewe Mungu hapendi huo. Ananiambia tupishe wewe nabii, wewe nenda zako. Kanitoa nisha huko anafanya vitu vya ajabu. Kamuinamisha changudoa. Sasa nikasema bwana wewe bwana unatenda dhambi. Yaani akaniambia nenda bwana wewe toka, kanifukuza. Dakika mbili katokea defender. Walikurupuka hapo, defender ikaongea, akamkamata, akaanza kuomba msamaha. Mimi hajanitii, lakini polisi kawatomba. Wizara ya Mambo ya Ndani ijitahidi kuweka sheria kali. Mtumishi wote wa Mungu akitaka mkutano, huo mkutano anafanya mkutano lazima aweke bajeti ya askari. Askari bwana wanaogopewa. Nakwambia mimi. Mimi nakwambia hivi, yani hili jambo ukatae ukubali. Sisi hapa tunaishi kwa ajili ya mamlaka. Wasiamini sana kwamba huyu mtumishi wa Mungu atakuwa na amani. Hapana. Kwenye mkusanyiko wa kenge, wa mamba na kenge wapo bwana.
Sana.
Masanja Television, we do gospel.